Kila mtu anataka kujua hilo swala, usajili, nani anakuja? Sio una mtu mpya labda una kitu gani? Maana siku hizi simu zinakuwa nyingi katika kipindi hiki cha maradhi ya katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na lockdown na serikali ilizuia mambo ya kimichezo, tumekuwa tunapokea simu nyingi za mawakala, za viongozi wa vilabu. Hata wiki hii nadhani jana sio tulizungumza, kuna club moja huko Kenya kila baada ya dakika 2 na communicate mara na CEO mara inanitafuta. Sio any news, any new?
Si unafahamu ama unajua vizuri kwamba kumekuwa na vuta ni kuvute kwenye usajili unaotarajiwa dirisha lake kufunguliwa mwezi unaokuja, yani June, ambao timu mbalimbali zitafanya usajili katika kuhakikisha kwamba wanaziba baadhi ya mapengo ambayo yalikuwa na taabu ama yaliweza pia kuwatesa katika msimu huu unaomalizika mara baada ya kucheza michezo takriban 10 10 hivi. Ligi na yenyewe itamalizika mara baada ya hapo itakuwa inaingia kwenye lile dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu ujao, lakini pia timu zingine zikiweza na usajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa, kombe la shirikisho, lakini pia kimataifa ambayo yanatushirikisha sisi kama nchi huko kwa wenzetu na wengine mbalimbali. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeendelea kufanya mvutano kati ya Simba na Yanga kuendelea. So unajua kwamba Young Africans ndio ambao wapo katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawanasa ama kuwachukua mastraika wawili wa Rayon Sports, Michael Sarpong pamoja ambaye ni raia wa Ghana na Mrundi Jules Ulimwengu. Sasa wapinzani wao Simba wamewatendea kitu kibaya sana, na unataka kujua imekuwaje? Je, linaweza tena kutokea lile la Luis Jose Miquissone ama la? Karibu, hakikisha kwamba unaambatana nami moja kwa moja, twende sambamba niweze kukufahamisha pia kiundani kuhusiana na uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kabla hujaenda mbali, nikukumbushe tu kuwa GSM ambao ni wadhamini wa Young Africans wameshafanya mazungumzo na wachezaji hao. Kilichobaki ni kuwapa mikataba tu wawe mali yao rasmi, kitu ambacho pia hichi kila kufanyika kwa utaratibu ambao unafaa zaidi. Sasa kitu ambacho Simba wamekifanya ni kuanza kuwafuatilia kwa ukaribu wachezaji hao wawili kwa ajili ya kutibua mambo na kuwashusha kikosi chao cha Simba. Hiyo imekuja mara baada ya Simba kupewa pia mchongo kuwa wawili hao wanatisha wakiwa na wachezaji pamoja ya uwanjani, kama wakiwaruhusu kuvaa uzi wa wapinzani wao Young Africans, basi msimu ujao watapata tabu sana kuwania mataji na yote atakayoenda Jangwani. Mchongo huo Simba wamepewa mara baada ya kumtumia kiungo Kakule Miwen Fabrice ambaye alikuja Simba msimu uliopita kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini dili lake lilishindikana. Kisha kiungo huyo pia raia wa DR Congo kurejea katika klabu yake ya Royal Sports ya Rwanda alipo hadi sasa. Mara baada ya Simba kukabidhiwa mchongo huo, mabosi wa Simba kupitia CEO wa timu hiyo wameamua pia kumpa kazi aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Cleotas Magori ambaye alifanikisha klabu hiyo kutoa mataji mawili ya ligi kuu bara kwa ajili ya kuwachunguza kisha kuwapa ripoti kamili juu ya wachezaji hao. Habari ambazo Sports Extra pia limezipata, lakini pia Dream Online TV kuwa nje ya Magori kukabidhiwa asimamie zoezi hilo. Pia wamempa kazi maalum striker wao Meddie Kagere aliye Rwanda kuhakikisha kwamba anatumia taarifa za wachezaji hao kabla ya kuwapa mikataba. Kilichopo kwa sasa ni kuwa Simba wamepewa mchongo mzima juu ya Sarpong na Ulimwengu, namna ambavyo wanaelewana wakiwa uwanjani, ambao wameonyeshwa ama wameonywa kwamba kama wakiruhusu waende Young Africans basi watakuwa muumia. Mara baada ya kupewa taarifa hizo, Simba wamempa kazi maalum Magori kuhakikisha kwamba anafanya tathmini na kupata kila kitu kuhusiana na wachezaji hao wawili, sababu yeye ana mawasiliano mazuri na Kakule, lakini kuonyesha kwamba wanathamini kuwatibulia ama wamedhamiria pia kuweza kuwatibulia Young Africans. Washambuliaji hao pia wa Simba wamempa kazi maalum Kagere ili kuhakikisha kwamba naye anakuwa sehemu ya watu ambao wanapata taarifa za wachezaji hao kwa ajili ya kufanikisha dili linakamilika kumaliza chanzo hicho ambacho kwa kinatueleza moja kwa moja. Wakala wa Ulimwengu Roro Sarton amesema kuna ofa mbili kutoka timu kubwa Tanzania tumezipata, na ni kweli Simba wanaonyesha nia ya kumtaka Ulimwengu na nitakutana nao siku yoyote kuanzia wiki ijayo ili kuweza kufanya mazungumzo. Tamko la GSM Club Young Africans kupitia wadhamini wao kampuni ya GSM wamesema hawana tatizo lolote kuhusiana na hilo licha ya kwamba tayari wameshafanya mazungumzo na kukubaliana vitu kadhaa. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema licha ya kuwa hawajapata mikataba ama hawajampa mikataba ya wachezaji hao, lakini ukweli ni kwamba hakuna ambaye anaweza kukataa kuja kwetu. Yanazungumzia Young Africans kwa sababu tulishafanya nao mazungumzo na kukubaliana vitu vya kimkataba ambavyo tutawapa. Hayo ndio ambayo walikubaliana kinagaubaga kuweza kuona jinsi na namna yaweza kufanya pia waweze kusalia, ikiwa ni katika mbinu mojawapo pia kuweza kuhakikisha kwamba wanatua Jangwani. Lakini upande wa Simba wao wamekaa katika staili ya kutibua dili hilo lisikubalike ama lisiwe moja kati ya dili ambayo litakuwa success kuweza kutoa katika klabu hiyo Young Africans, kwani itakuwa ni hatari kwao, kwa maana kwamba kama wachezaji wao watafanikiwa kutoa katika upande wa pili, manake huenda pia ikawa ni mbaya zaidi kwao, kwa maana kwamba ikiwa successful kwao itakuwa na kazi kubwa sana pindi wanapokutana na Simba na Young Africans, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaonekana wana uwezo and actually watakuwa na uwezo mkubwa sana endapo kama Simba asipokuwa makini, maana yake tutatengeneza uwezekano mkubwa sana wa upande wa pili kuumia pindi ambako wachezaji hao watafanikiwa kuweza kujiunga. Ikumbukwe Simba walishaingia kwenye mashindano na Young Africans kwenye sajili kama hizi kwa mara kadhaa. Ikumbukwe kwenye dirisha dogo waliingia kwenye ushindani dhidi yao wakiwa wanamshindania Luis Jose Miquissone. Leo hii anakipiga Simba, lakini sione tena ikawa ajabu ukamwona Sarpong ama Sapong anatua pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akishindikana kitu. Lakini kuhusiana na usajili, Simba wenyewe wanasemaje? CEO Senzo Masingiza pamoja na Haji Sunday Manara alitolea ufafanuzi swala hilo.
But what about the registrations? They spoke about registration. Maybe I should brief them about the registrations.
Oho, jamani ndugu zangu, kila mtu anataka kujua hilo swala, usajili, usajili, nani anakuja? Sio una mtu mpya labda una kitu gani? Maana siku hizi simu zinakuwa nyingi katika kipindi hiki cha maradhi ya katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na lockdown na serikali ilizuia mambo ya kimichezo, tumekuwa tunapokea simu nyingi za mawakala, za viongozi wa vilabu. Hata wiki hii nadhani jana sio tulizungumza, kuna club moja huko Kenya kila baada ya dakika mbili na communicate mara na CEO mara nitafuta sio. Any news? Any new?
The focus of Simba Sports Club currently is to finish the league. After we finish the league, we're on top of the league, we win the league. We still have an FA Cup that we need to focus on. So currently, I know the questions are very, very, very mounting in terms of who we have registered, what is the plan. I want to calm our fans down and say to them, we are focusing on finalizing the league. We are focusing on making sure that by the end of the league, we are on top of the log. We have qualified for the CAF Champions League. So currently, there is some movement around the existing players that we have contracts coming to an end. We are talking to those players. We are almost done with some of them. We will make announcements. We ask our fans, give us a chance, allow us to do our work with our technical team. As soon as we've got news about players, we will come back to you and let you know. For now, we are focusing on the league, focusing on those players' contracts that are coming to an end, and we will announce which players we've signed, those that are within the team. The new registration for new players coming in, we will make big announcements. For now, give us time. Let's focus on the league. The league has to finish, and then we'll take it from there. I think that's it for now. I don't know if there's other news, Manara.
Nadhani tumeelewana vizuri wa Tanzania na wana Simba. Sasa hivi tu focus kwenye ligi. Usajili tutakuja baadaye. Sasa hivi akili ya wanasimba wote tuelekeze kwenye ligi na FA. Tunahitaji vikombe viwili. Tunahitaji Tupambane, tuwe wamoja, tushinde vikombe viwili. Hayo mengine ya nani anakuja, nani anaondoka, hayo yatakuja baada ya ligi, baada ya management na bodi kuwasiliana na timu ya technical. Tuwaombe hivi sasa wote wana Simba tu focus kwenye ligi. Dhamira yetu ni kuchukua double. Hiyo ndio dhamira ya Simba Sports Club this season, na tunayo matarajio makubwa ya kushinda double. Yes.
But now you want to tell me that we made our fans and our people to wait just for this announcement. Tell us what is there. Why are we here, Haji? Why are we here? Tell us.
Oh. Sisi hii ni faraja, tumeanza kutengeneza website yetu kutokea Januari na tuna furaha leo Mei tunaweza kuilaunch rasmi website ya kisasa. Moja ya faida kubwa kabisa za website hii ni kupata taarifa zote zinazohusu Simba, historia ya Simba ilipotokea, uanzishwaji wake, idadi ya mashindano na makombe na mechi ilizocheza. Lakini kubwa utakuwa unapata update new, yani kila taarifa mpya itakuwa unatembelea website yetu, ni kwenye kiganja chako tu. Kikubwa itatumia lugha mbili. Labda tumekuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kwa website yetu kuanza kutumika kwa lugha mbili. Maana usiseme kama wewe Shomvi kama mie hujui Kiingereza utapata tabu. Hapana. Imo kwa ajili ya Waingereza wanaojua Kiingereza, lakini vile vile kwa ajili ya sisi mashomvi Waswahili tutapata taarifa zote. Mambo ndo kama hayo. Sasa tuwaache wataalamu waielezee inafananaje, ikoje, yani kutakuwa na vitu gani, sio? Wana Simba, jambo hili ni lenu, naomba mtuunge mkono, naomba muisupport website yenu. Sasa tunakwenda kisasa zaidi, mambo yote ni katika www.simba.